Jalia katika siku za maisha yake. Imeombwa na Rose Basil kuwaombea marehemu Sofia Gati Kilario, Veronica Mkami, Andrea James. Imeombwa na familia ya Danieli Kilario, marehemu Peter Kasala Mtandu. Imeombwa na wanafamilia. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha Dominika ya nne ya kipindi cha Pasaka, ndipo siku ambapo katika parokia yetu Baba Askofu anahitimisha ziara yake ya kichungaji, na leo wanafunzi wanaotarajia kupata kipaimara kwa idadi yao 198 wataimarishwa kwa Roho Mtakatifu. Baba Askofu kwa nafsi yake amemtuma wakili wake Vika General Mheshimiwa sana Padre Julius Ogolla ambaye ataadhimisha ibada hii ya misa takatifu na kuwaimarisha wateule hawa kwa sakramenti ya kipaimara. Tuwaombee na tuendelee kusali na kuomba kwa ajili ya hawa watakaoimarishwa leo na kwa ajili yetu sisi wenyewe, ili Mungu azidi kutuimarisha tudumu katika imani, na Kristo mchungaji mwema anayelichunga na kuliongoza kanisa aendelee kuwa ndiyo dira yetu, taa yetu tunapomfuata, hatimaye tuweze kufika salama katika makao ya amani. Kwa nafasi hii sasa, nimkaribishe Mheshimiwa Padre Julius Ogolla atuongoze katika maadhimisho haya matakatifu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mwenyezi.
Petro akijaa Roho Mtakatifu aliwaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe kuu lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia, kwa kuwa ni mtu wa mshahara, na wala mambo ya kondoo sio kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kama mchungaji wetu mkuu katika jimbo letu la Musoma. Lakini pia tuwaombee wachungaji wengine, tuwaombee mapadre ambao ni wachungaji. Tunahitaji tuwaombee waseminari wetu ili kusudi waweze kufikia daraja la upadre. Kwa leo tunao seminari 42, waseminari wakubwa ambao tunatarajia kwamba baada ya muda fulani watafikia upadre. Tuwaombee hao. Lakini pia tunao watoto walioko Nyegezi, tunao watoto walioko Makoku Seminari, lakini pia tunao watoto walioko maparokiani kwetu wanaitwa wanawito. Hawa wote tunapaswa kuwaombea, tunapaswa kuwaombea. Wale wanawito wanapata furaha kuwa mapadri au kusomea upadri au kutafuta upadri wanapoona mifano kwa wakubwa wao kwamba wamefika. Kumbe ndugu zangu, kwa namna moja au nyingine, siku hii ya mito napenda tu tutambue kwamba jimbo letu la Musoma linahitaji wachungaji ili kusudi jimbo liendelee kupata watumishi. Tuiombee. Leo tutakuwa na sakramenti ya kipaimara. Hawa vijana wengi wao wapo ambao bado hawajachagua, anataka kwenda seminarini au anataka kwenda wapi. Kuna mwingine hajachagua hata ni wito gani anataka. Katika siku hii ya leo, ndugu zangu, tuwaombee hata hao ambao wanapewa kipaimara ili kusudi waendelee kuchagua mito inayostahili. Lakini pia ndugu zangu, tuwaombee mapadri, tumuombee baba askofu. Ninaposema tuombee mapadri, nina maana hii: mapadri wana changamoto nyingi, mapadri wana changamoto nyingi. Mimi zamani nilipoitwa kwenda nilipoomba kwenda kuwa padri, kuna kitu kilinivutia. Kuna siku kama mtumikiaji, paroko alinikaribisha ndani kwenye nyumba yao. Aliponikaribisha akanipeleka mezani. Pale mezani kulikuwa na mikate, kulikuwa na blueband, kulikuwa na jam. Na baba paroko akaniambia, we kaa hapo, mimi nikuandalizie. Na mayai yalikuwepo. Kwa hiyo akachukua mkate akapaka blueband, Familia ambapo unakuta kuna mtoto kuanzia akiwa mtoto wazazi wanamuita padre, na anakuwa akijua mimi ni padre, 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 padre. Kwa hiyo tuwaombee wazazi wa aina hiyo pia, ili kusudi maneno yao yanayotoka midomoni mwao yawatengeneze vijana kuwa padre. Tuwaombee mapadre. Baba Chegere akienda kwenye kanda A, kule wamempa matoleo, anakuja amebeba matoleo, au ameenda ofisini amechoka amerudi, au ameenda huko amezunguka kwa wagonjwa anarudi amechoka. Baba akifika nyumbani, mizigo aliyo nayo, begi aliyo nayo, anaibeba mwenyewe, anaingia nayo ndani ya nyumba. Hakuna anayempokea, hakuna anayempokea na kumwambia baba pole pole, baba pole, nikusaidie mizigo hii. Hana. Ndio changamoto ya upadre. Lakini baba hapa ambaye ni mgasi wake, akitoka ofisini na begi anapokelewa, hey daktari, anaingia ndani, begi imebebwa, akifika anakaa kwenye kiti, anatolewa viatu. Baadaye anamwambia sasa pumzika, maji ya moto yanaletwa. Baba Chegere Mungu akimchukua hapelekwi Osaka kwenda kuzikwa, anapelekwa Makoko Seminari. Unajua hata matanga hakuna, tunalia tu pale dakika chache, tukimaliza anazikwa baba, akishamaliza tunaenda kula nyama, tukimaliza tumetawanyika, hakuna matanga. Ni changamoto ya upadre. Kwa hiyo tuwaombee mapadri katika changamoto walizonazo, rafiki yao aweze kuwa sisi tunaomuombea padri, ili kusudi utume wa padri yoyote yule iweze kuwa utume uliotukuka, awahudumie watu kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote na kwa akili zake zote, akitambua kwamba yale changamoto na changamoto yote inayoweza kuongelewa yanakwisha. Ikiwa hivyo, na vijana watapenda kuwa mapadri. Kuna wengine najua wamekuwa mapadri kwa kufikiri kwamba atapata gari, usafiri mzuri. Hata mimi Nyaruna nilifikiri hivyo kwamba nitapata gari, lakini kuna mahali unakwenda hata baskeli huna. Lakini huwezi kusema kwamba sasa naacha upadre kwa sababu sina baskeli. Ninyi mnao mapadri wagonjwa hapa mjini, tuwaombee mapadri hawa, tukawasaidie, asikate tamaa kwamba sasa baba hayuko, mama hayuko, sijui nani hayuko, na hakuna kuja kunitazama. Asikate tamaa, lakini tuwaombee ili kusudi Mungu awajalie uponyaji, lakini sisi pia tuonyeshe namna ya kila hali ya kuwapenda na kuwahudumia. Sisi ndiyo baba zao, sisi ndiyo mama zao, sisi ndiyo dada, sisi ndiyo kaka. Kumbe sisi kama sisi, kama ndugu wa mapadri, basi tuwaombee, lakini pia tuwahudumie. Tusisubiri tu kwamba mpaka matoleo yaje hapa, nyanya tatu, michicha miwili. Siku nyingine na wewe pia jitolee wewe kama wewe, kata tu mwendo mpaka kwa mapadri wagonjwa. Nenda tu na huo, kama huna chochote Kwa hiyo leo tutawapatia. Lakini ujue kwamba katika kipaimara unapokea mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tunavaa manguo mekundu haya. Ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ni kwa heshima yenu ninyi wana kipaimara, kwa sababu mnapokea Roho Mtakatifu leo ambaye atawajalia mapaji saba. Mtapakwa mafuta ya Krisma, lakini pia tatandikwa kakofi kidogo. Sasa nikikutandika kakofi usije ukasema yake tunaweza kujiuliza kofi hii maana yake nini? Ni kukushtua ili kusudi sasa uimarike, uanze upya. Na yeye kama mama ni mchungaji, unapaswa kuitunza familia. Kumbe kama mchungaji, kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake, familia zao. Lakini pia tuwaombee wachungaji wetu, wawe wajasiri katika kulinda kanisa na kuitunza kanisa. Tumwombe Mungu ili kusudi tuendelee kupata vijana wengi waweze kuingia katika utume huu wa uchungaji, waweze kuichunga kanisa na kanisa lisife, liendelee kudumu chini ya uongozi wa Yesu mwenyewe, lakini kwa ulimwenguni pia chini ya uongozi wa Baba Mtakatifu, tukimtii Baba Mtakatifu. Lakini pia tuombe tumtii Baba Askofu wetu, ndiye baba yetu, tumtii, tumpende, tumuombee ili kusudi afanye utume wake vizuri. Tumwombee paroko wetu. Inawezekana kuna siku amesali hapa misa nyingi kila siku kila siku, lakini hakuna siku amepata watu wanasema leo tunamwombea paroko wetu, tumuombee ili kusudi achape kazi kwa furaha na upendo, ajitoe kama mchungaji mwema. Amani iwe nawe. Veneranda, pokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tabitha, pokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Amani iwe nawe. Magdalena, pokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Maria, pokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani matumaini mapendo wa yote pamoja na hayo toka kwa Roho wake Mtakatifu. Kiitikio twakuomba utusikie.
Tuwaombee wazazi kwa wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamedhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopokea kipaimara kufuata nyayo za Kristo. Tuliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Mikaeli Msonganzila na maaskofu wote. Kanisa hili.
Yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima wa Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi takatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe